Tayari tumefika Suswa. We are in Suswa. Suswa ni Umasaini. Suswa sio town wala sio jiji. Suswa ni kijiji tu, na ndio mwisho wa reli wa SGR. Kutoka Nairobi mpaka hapa ni kilomita kama 100 hivi. Ya. Sasa nafikiri nitaenda kuwaonyesha mambo ya kijiji cha Suswa, jinsi Wamasai wanavyoishi. We are many from Nairobi. We are many, many, many from Nairobi. We are returned back in evening to Nairobi. Yeah. Hapa ni Suswa. Tumekuja na treni hiyo hapa. Nataka nionyesheni mambo jinsi yalivyo hapa Suswa, mwisho wa reli ya SGR. SGR inatoka Nairobi Mombasa, Nairobi Suswa. Hapa ndio mwisho. Wana mpango wa ku extend reli hii, wa ku extend mpaka Kisumu na Uganda, Burundi, lakini kwa sasa hivi inaishia hapa Suswa. Hapa Suswa. Ya. Mambo mazuri kabisa. Suswa Station. Suswa Station. Sijui kwa nini haitwi terminal. Terminal inamaanisha nini? Ama station inamaanisha nini? Naona hapa Suswa Station. Kuna watu jinsi wanavyo enjoy. Toka Nairobi. Sawa sawa kabisa.
Wait for me. Watch me. Watch me.
Sasa nataka niende kuwaonyesha mambo ya Suswa, maisha ya Wamasai. Tuko wengi tumeshuka hapa, tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi, hata wazungu. Nafikiri kutoka hapa na huko sio mbali sana. Kuna haja ya kuchukua pikipiki ama taksi. Tembea tu kwa mguu. Natembea kwa mguu.
Sasa tunakuja na hiyo hapa. Ya, naenda Umasaini sasa, sio naenda, niko Umasaini tayari. Naenda kwenye kijiji chao. Ni okay, sio kijiji kabisa, ni kama small town hivi, small town. Kama kamji kadogo tu hivi. Ya. Mandhari poa kabisa. Tunaendelea kutembea tu, tunatembea tukienda katika kijiji cha Suswa. Sio mbali. Na nyumba za Wamasai, za Wamasai. Mifugo. Suswa mara nyingi huwa napita nikienda ama nikitoka Sirari ama nikienda Sirari hapa kuna tarmac road ya Nairobi to Sirari, Kilgoris, Sirari huko. Jamaa yuko spidi kweli kweli, yuko spidi, yuko kwenye spidi kali. Mifugo ya Masai hapa, kondoo hizi ni kondoo. Kondoo. Milima mizuri hiyo hapo. Hapa ni Rift Valley. Ukiwa kwenye ile milima kule ndio unaona vizuri huku. Hili ni bonde la ufa kabisa, lakini hauwezi ona ukiwa hapa, unafikiria tu ni tambarare, lakini ukiwa kwenye ile milima ile ndio unaona vizuri bonde la ufa jinsi lilivyo. Ili kanisa hii yes. Bonde la ufa, bonde la ufa inasemekana kwamba okay, siko sure sana maana sijaisoma vizuri, lakini inasemekana kwamba Tokea kwenye miaka mingi sana, miaka mingi sana. Sijui miaka elfu ngapi. Miaka mingi sana. Yaani hapa palikuwa juu, ikatokea sijui tetemeko fulani kubwa na volkano na nini, pakadidimia chini. Ndio maana ya bonde la Ufa. Bonde la Ufa inamaanisha ni sehemu iliyodidimia. Sasa hii ni sehemu kubwa ya bonde la Ufa ilididimia chini hapa. Haionekani vizuri mpaka uwe kule kwenye ile milima ndio unaona bonde la Ufa lote jinsi ilivyo. Sawa sawa kabisa. Ya, mimi ni jamaa yenu Mtalii J. Naomba kufanya video za kitalii. Naomba kufanya video za kitalii. Huu ni mwanzo tu. Najua nitatalii sana. Kama wengine wanaweza, mimi kwa nini siweze? Kama wengine wanaweza, mimi kwa nini siweze? Hata mimi naweza. Hapa tuko Suswa. Hii ni barabara kutoka station. Station ya Suswa. Sijui niendeje, sijui niende hivi, sijui niende hivi. Ama huku. Ngoja niende sehemu hii. Sijui niendeje, maana hawa sijui wanaenda wapi. Hawa labda wanaenda sehemu maalum. Sasa sijui nifuate wapi. Okay. Ni kwamba ngoja nifuate watu wengi mahali ambapo wanaenda, maana sielewi. Maana kuna huku, kuna huku. Hawa sijui wanaenda wapi, hawa sijui wanaenda wapi. Ngoja niwafuate hawa. Wanaenda town? Oh, wanaenda kwa hoteli? Na wewe unaenda wapi? Oh, kwa hoteli? Oh. Ngoja nipite, ngoja niende hivi. Sasa kwenda kwa hoteli ama niende kwa hoteli ama ngoja niende kwa hoteli nione kuna nini huko. Hata kama sina hela za hoteli, hata kama sina hela za kuenjoy kwa hoteli, acha niende nione kuna nini. Naambia hawa wanaenda kwa hoteli. Ama ngoja nirudi zangu, ngoja nirudi zangu huko. Mimi ninachotaka, nataka kwanza niwaonyesheni maisha na jinsi mazingira yalivyo hapa Suswa. Hilo ndilo jambo ambalo limenileta, si kuja kuenjoy tu kwenye mahoteli na nini. Hapana. Nimekuja kuwaonyesheni jinsi ambavyo Wamasai wanavyoishi. Na huku ni Umasaini kabisa, Umasaini kabisa kabisa. Yeah, hilo ndilo jambo ambalo limenileta. Si kuja kuenjoy. Ninasikia njaa, ninahisi njaa, nitakula baadaye, hakuna wasiwasi. Ngoja nirudi zangu huko. Ya. Zangu huko. Ngoja niwafuate wale pale. Ngoja niwafuate wale pale. Hapa hizi ni hoteli ambazo hii ni hoteli ambayo iko hapa inaitwa The Divine Hotel and the Butchery. Nafikiri wale wanaenda kwenye hii kula mbuzi. Kuna hiyo inaitwa Meat Village na open iko huku.
Labda naweza kwenda baadaye kwenye hii. Okay, sawa, ngoja nitajua kwanza, ngoja nifanye nani kwanza. Hii ni ile barabara kurudi huko kwa station. Ngoja nifuate wale pale. Hilo ni kanisa hilo. Hilo ni kanisa. Imejengwa vizuri tu. Lakini ni kanisa la Kipentekoste. Maana siku ya leo ni Jumapili. Au nafikiri ni Sunday school. Hao ni watoto hao. Watoto wadogo wanafundishwa Sunday school. Hayo ndio mazingira ya Suswa, kijiji cha Suswa. Nimeambiwa, nimewaeleza before kuwa hapa sio mji mkubwa, ni kama kijiji tuseme, kinaanza kuendelea. Kijiji hiki kinaanza kuendelea kwa sababu ya hii station. Hiki ni kijiji tu cha Suswa, lakini naweza sema kwamba ni kijiji ambacho kijiji kilichoendelea, sababu vijiji kabisa vya Masai ni vijiji kabisa. Nyumba za manyata, yani nyumba za majani, nyumba za majani juu, zimeezekwa na majani juu, halafu wameweka udongo, kuta ni za udongo. Hivyo ndio vijiji kabisa vya Masai. Hiki ni kijiji kilichoendelea kwa sababu ya station hii, na tena kwenye tarmac ya Nairobi Sirari. Ile ni kanisa nyingine hiyo. Ng'ombe za Wamasai hizi hapa. Ng'ombe za kienyeji, sio zile za Nairobi. Zinakula majani, majani. Zinakula majani asilia kabisa. Sio hizo zile za Nairobi zinakula, zinakunywa sewage. Zinakula vitu vya takataka. Hizi ndio ng'ombe halisi. Cheki zilivyo nona nona, zilivyo nenepa manake. Kenya kunenepa tunasema kunona. Kunona. Lakini kama ina make sense kwa sababu ukinenepa unakuwa umenona tayari, yani unakuwa na mafuta. Kunona maana yake una mafuta. Ukinenepa maana yake una mafuta mengi mwilini. Kwa hiyo Kenya tunasema tu kunona. Mtu akinenepa amenona huyo. Ama ng'ombe ikinenepa, ng'ombe imenona. Jengo zuri lile. Kili ni jengo la mtu maarufu hapa. Kanisa hili hapa. Sasa hii ni njia ya kwenda kwenye barabara. Njia ya kwenda barabarani. Njia ya kwenda barabara kwenye tarmac road. Miti asilia hii hapa, sio ya kupandwa. Hii ni miti asilia. Barabara hii hapa tarmac road. Wale kule sijui wanaenda wapi. Wale sijui wanaenda wapi, sijui niwafuate kwanza. Oh, pale kuna sehemu kama stopover hivi. Sijui nianzie kule, sijui nianzie wapi. Pale ni kama stopover.
Sijui ni hebu ngoja niangalie. Yes, watu wangu, mimi mtalii J nimekuja kutalii hapa Suswa. Nimekuja na treni ya SGR kutoka Nairobi mpaka Suswa. Ya, hii ni barabara Tarmac Road kwenda Sirari, Migori, Kisii, Migori, Sirari. Hii hapa. Suswa town ni pale. Kwanza ngoja niwafuate wale pale. Ngoja niwafuate wale. Yes. Hii ni Tarmac Road. Hii mifugo ya Wamasai. Wamasai kawaida ni wafugaji. Wamasai kawaida ni wafugaji. Oh, ile Meat Village ndio hiyo hapo. Meat Village. Oh, ndio pale ambapo nakwenda. Meat Village. Village Travel. 450, hii 450 sijui ni ya nini. Sijui ni kulala hapo, sijui kama kuna malazi, kuna nyumba za kulala za wageni. Sijui 450 ni ya nini, sielewi. Labda 450 na ni ya chakula, sijui, ngoja nikaone. Ndio ile pale, ndio pale tunapokwenda. Huko sawa kabisa. Hapa hata sio stopover, ni ile hoteli ya hapa ni bei kali, bei kali. Kilichonileta kuwaonyesha Suswa jinsi ilivyo, sijaletwa na mambo mengine. Chakula bei kali hapa, 980 Kenya shillings. Hela nyingi. Ngoja nirudi, ngoja niende kule, ngoja niende kule mjini, kule mjini, kule mjini, niende kule center, sio mjini. Mifugo ya Wamasai. Ngoja niulize, naona kuna zingine zina kengele. Mambo. Hello. Nikuulize, mbona zingine zina kengele?
Eh.
Kwa nini?
Akistuka kwa boma inasikika usiku. Akistuka tu.
Ikistuka. Yani ni
Naanza kuamka, naanza kuamka.
Yani siibiwe.
Eh.
Yani kama ina Oh, ndio sasa mbona zingine hazina
Iko mwizi. Akipiga kelele namna hiyo.
Oh, ika
Inashtusha.
Aje inastusha? Hebu fafanua vizuri.
Eh, nasikia hiyo, nasikika hiyo kengele.
Oh, manake kuna mwizi.
Eh.
Oh. Sasa mbona zingine hazina kengele?
Iko.
Ni moja tu.
Sasa
Najua akikimbia safari moja unasikia hiyo kengele wakati wanashtuka yote.
oh, oh, sasa hawawezi chukua moja na hiyo asichukue, utasikia.
Sababu hawezi jua kuna yenye akona kengele, lakini akishtuka tu unasikia kengele.
Oh,
Akiwa ndani ya hiyo kondoro.
Yani kama kuna kitu kimeingia ama kuna mtu ameingia huko kwenye nani zizi, tayari zote zinashtuka na hiyo ita, oh, kwa hiyo
Tena kengele iko juu kuliko kukimbia tu.
oh, nimeelewa. Sawa sawa, hero. Wewe ni Masai?
Ah, mimi ni mkaaji kutoka Bomet.
Wewe si Masai. Ah, wewe ni Mkare, si ndio? Oh.
Wewe ni mkaaji ya wapi?
Mi kutoka Nairobi.
Oh, Nairobi. Kaunti.
Nairobi County.
Sawa sawa. Kuna watu wetu huko.
Oh, Nairobi, wengi sana.
Wanafanya kazi.
Hata na marafiki zangu wengi ninafanya nao kazi.
Haya, sawa sawa.
Sawa sawa. Ile ni club jengo Suswa inaendelea. Kama hii ile hapa ni kama hoteli hivi. Hii ni hoteli. Nafikiri ni hoteli. Kama sio nyumba ya serikali ni hoteli. Kanisa, makanisa mengi hapa na watu ni wachache. Lakini nafikiri kwamba kwenye haya makanisa watu wengine watoka huko huko, kwa sababu huko huko ndani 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 kabisa sasa ndio kuna vile vijiji vya Masai sasa. Wamasai wengi wanaishi huko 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 ndani ndani huko. Sijui kwenye vichaka vichaka wamejenga zile nyumba za manyata. Sasa sehemu kama hii ni sehemu ya kibiashara tu, ni senta ya kibiashara. Extra Energies petrol station hiyo hapo. Nyamira Express. Hao ni Wamasai. Masai wanavaga hivyo, wamama vaga hivyo. Hapa sasa ndio Suswa Center.
Suswa Center. Some trailer natoka mbali, labda natoka Tanzania, toka mbali. Hapa Restoration Center, kanisa hii hapa.
Tukorete ngima wiki nyima. Haleluya.
Suswa, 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 hapa ni Suswa.
Subhana turehemu. Jifunze kutunza
Nitatulia, tatafuta sehemu fulani ambayo nitatulia pate chakula bei rahisi.
Mwili wako.
Kule ambako nimetoka bei kali. Sikuja kwenye mambo mengine. Sikuja kufurahi furahi huku. Nakuja kufanya kazi. Kazi yenyewe ndio hii ya kuwaonyesheni mazingira ya Suswa. Najua watu wengine hamtembei. Hamtembei. Kwa hiyo lazima tuwatembeze. Lazima tuwatembeze bila kutoka kwako uliko. Tunakutembeza kupitia mtandao, unaona mazingira mbalimbali. Masai garage, pikipiki ya garage. Ngoja niwaonyeshe. Sasa Masai, mambo, uko salama? Unajua Kiswahili?
Maneno mingi.
Oh. Hii hapa. Hapa. Oh, yani, atafute sehemu.
Ati 126 ni kama ng'ombe.